Kwa nini ni njia mbaya? Haleluya, haleluya! Ni habari njema. Biblia inasema wazi kwamba huyu mtu yeye arejee kwa Mungu wetu, naye atamsamehe kabisa. Sikiliza, huko msamaha kwa Yesu Kristo ipo toba ya kweli kabisa. Unapomwamini Yesu ukaamua kweli kweli, yeye anafuta hizo dhambi, hahesabii hata moja. Biblia inasema tubuni basi kila moja kwa jina lake Yesu Kristo ili mpate ondoleo la dhambi. Sikilizeni wakina mama walioko Ngai, sio hapa kanisani nazungumza nje, mimi naongea na nyumba za watu huko. Kuna watu wanasikia sasa. Sikilizeni ndugu zanguni huko kwamba ukija kwa Yesu ukaamua kutubu, anakusamehe kweli kweli, wala hesabii dhambi yako. Hata ukawa kijana, kama umemkosea yeye anakusamehe. Biblia inasema wazi kwamba huyu mtu akirejea kwa Mungu atasamehewa kweli kweli. Mungu wa kweli anasamehe huyu, amejaa huruma, amejaa upendo, amejaa upendo, amejaa ukarimu, anawakarimu watu na anawasamehe kabisa. Haleluya! Wewe hebu cheza tu, yaani ni huruma zake Bwana tu.
Wanasema mwenzenu mimi, unasemaje?
Haleluya! Asante sana. Unajua Mungu anasamehe, yaani Mungu anasamehe. Yupo anapatikanika, ila anasamehe, amejaa huruma tu. Kuna kitu kimoja nilikuwa na tafakari, kawa naambia watumishi wa Mungu kadhaa, kasema unajua Bwana, hii Mgeta yetu watu wataki kuokoka, wengine kwa sababu anafikiria kwamba akifa akizikwa kwenye viwanja vya kanisa ndio anaenda mbinguni. Yaani anafikiri yaani kwenda mbinguni ni mpaka zile mfano hapa TAG si tuwe na uwanja wa makaburi kwamba yaani mtu azaa nikifa na si kwenye makaburi ya TAG ndio anaenda mbinguni.